Amina.
Kama ilivyo kawaida, tunaingia katika mstari wa neno na tunaenda kujifundisha somo ndogo. Tutaenda kuongelelea habari ya Christmas kwa sababu leo ni tarehe 25 Disemba ambayo watu wanasherekea Christmas. Amena.
Amina.
Kumbe nitaenda kufundisha kidogo sana kwa ufupi jambo kuhusu Christmas. Mtu ajue ni kwa nini anasherekea ile siku ya 25 Disemba. Usherekee ukijua ni nini yenyewe unasherekea. Amena.
Amina.
Soma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kiingilio, not Mwanzo, yani ni ya kwanza, ni kitabu ya kwanza, yani kitabu ya Kiingilio. Yohane 4:24. Kwa sababu watu wanasherekea Christmas. Christmas ilitokea wapi? Ni kuzaliwa kwa Yesu. Kila mtu ni kuzaliwa kwa Yesu. Christmas ndio nini? Ni kuzaliwa kwa Yesu. Kumbe tutajua leo kama kweli Christmas ndio kuzaliwa kwa Yesu. Kama ni kuzaliwa kwa Yesu, basi tutaendelea kusherekea, na kama sio kuzaliwa kwa Yesu, inabidi tukome na tujue Yesu alizaliwa lini kusudi tumsherehekee. Amina.
Amina.
Soma Yohane 4:24.
Yohane Mtakatifu. Tunasoma kitabu cha Yohane Mtakatifu 4 kuanzia 24.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ni roho,
Aseme ye Mungu ni roho,
nao mwabuduo yeye
na wowote wenyewe wanasema wanamwabudu Mungu,
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewalazimisha, imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Kwa nini Yesu alisema ile maneno? Kwa nini Yesu alianza kusema eti Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli? Kumbe ilikuwa ni habari ya conversation, maongezi kati ya Yesu na Msamaria, Myahudi na Msamaria. Sema amen.
Amina.
Yesu alipata mwanamke Msamaria kwa kisima cha Yakobo akiteka maji. Yesu akamwambia, unipe maji ninywe. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Yule mwanamke akamwambia, sisi inawezekanaje wewe Myahudi kuomba maji kwa Msamaria? Na Wayahudi na Wasamaria huanga hawachangamani, hawashirikiani yani. Na unaomba maji na kisima ni kirefu. Yesu akamwambia, ungelijua ni nani mwenyewe unaongea na yeye, wewe ndio ungemuomba maji akupe unywe. Kwa sababu Yesu alimwambia, maji yangu ni ya milele, maji yangu ni ya uhai. Mtu akinywa maji yangu hataona kiu kamwe. Sema amena.
Amina.
Sasa ndio mwanamke anamuuliza, wewe umewezaje kuteka maji na una chombo ya kutekea maji na kisima ni kirefu? Kumbe ilipatikana habari ya watu wawili, mtu mwenye anafuata Mungu katika hali ya neno, katika hali ya andiko, na mtu mwenye kufuata Mungu katika hali ya roho. Sema amen.
Amina.
Mwanamke Msamaria alikuwa anafuata neno la Mungu, anaabudu Mungu katika hali ya mwili. Sasa wakati Yesu alimchunguza, akamwambia, inabidi mtu yeyote mwenye kusema na mwabudu Mungu amwabudu kwa roho na kweli, kwa sababu ukiabudu Mungu katika hali ya mwili utapotea, utakuwa unamwabudu Mungu katika hali ya mwili na uongo. Sema amena.
Amina.
Akamwambia, imetupasa sisi ama imemlazimisha mtu mwenye kuabudu Mungu kumwabudu kwa roho na kweli. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari ya 6. Tujue kwa nini Yesu alisisitiza, yani alilazimisha akasema hauwezi abudu Mungu kama unamwabudu katika andiko, yani katika mwili. Ni sharti uabudu Mungu katika hali ya roho, yani tafsiri. Wakati unasomewa Biblia wakupee na tafsiri yake. Sema amen.
Amina.
Twende.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 2 mstari ya 6.
6 inalia, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Ndiyo. Sasa kumbe Yesu yeye Yesu na Msamaria, mwanamke Msamaria. Yesu alikuwa anaongelelea habari hii ya hekima yenyewe tunasema pale iko hekima yenyewe tunasema. Sasa yeye Yesu alishuka na ile hekima kwa mwanamke Msamaria. Lakini kumbe mwanamke Msamaria naye alikuwa na hekima ya kidunia.
Sema amina.
Amina.
Twende.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
Walakini kwa hekima yetu huku tunasema kati ya wakamilifu,
ila si hekima ya dunia hii,
sio hekima ya dunia hii. Kumbe kuna hekima mbili. Kama unaenda kwa kanisa kuabudu Mungu, chunguze vizuri, ni hekima gani yenyewe wanatumia? Iko hekima mbili, na tunasema iko hekima tusemayo katika wakamilifu, lakini sio hekima ya dunia hii. Kumbe tunaachana na hekima ya dunia hii, tunamfuata Mungu na hekima ya mbinguni. Sema amina.
Amina.
Kwa sababu hekima ya dunia hii ni ya kuingiza mtu pabaya, ni ya kumpotosha mtu, lakini hekima ya mbinguni ni ya kumpea mtu mwangaza. Amen.
Amina.
So
wala ya hao wanayoitawala dunia hii.
kumbe hii hekima ya dunia inatoka wapi? Inatoka kwa wenyewe wanaitawala hii dunia. Wakina nani wenyewe wanaitawala dunia? Ni pembe nne za dunia. Sema amena.
Amina.
Kuna wenyewe wanaitawala hii dunia, wenye dunia. Wenye dunia. Ndio kwa sababu Yesu alikuja akaambia wanafunzi wake mitume, nyinyi sio wa hii ulimwengu. Nyinyi sio wa hii ulimwengu. Nyinyi ni wapitaji tu, ingawaje dunia itawachukiza. Amena.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ya nini? Elimu zenyewe ziko ndani ya dunia. Kumbe hii maneno yenyewe tunataka tuongelelee inatokana na hekima ya watu ama hekima ya Mungu. Tutajua kule mbele. Twende.
Wanaobatilika.
Wanaobadilika, wenyeji wa hii dunia, viongozi wa hii dunia, watawala wa hii dunia wenyewe kubadilika, lakini wanatoa elimu zao za uongo, elimu katika mwili. Twende.
7.
Ndio.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Sasa sisi tunanena hekima ya Mungu katika siri. Ndio kwa sababu uliona mwanamke Msamaria na Yesu walikuwa watu wangapi? Wawili. Wakiongea ni siri. Kumbe Yesu alikuwa anamtaka kumpea siri. Twende.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa
Ndiyo. Ile hekima ni hekima yenyewe ilifichwa, haiko open, haiko wazi kwa kila mtu ati utaenda tu ipate. Hapana, sio kama hekima ya dunia hii. Jua hekima ya dunia iko wazi. Ukienda kwa serikali utaipata, ukienda kwa jamaa utaipata, ukienda kwa marafiki utaipata, kwa kanisa za ulimwengu utaipata. Sema amena.
Amina.
Kumbe hii hekima yenyewe tunasema ama tunataka tuongelee ama tunaongelea ama yenyewe tunafuata, haiko hekima ya dunia hii. Ni hekima yenyewe inasomwa ama inasemwa katika siri. Soma.
ambayo Mungu aliazimu tangu milele.
Hii hekima yenyewe tunafuata ilitoka wapi? Mungu yeye peke ndani ya alifanya nini? Aliazimu, yani. Aliazimu tangu milele ishuke kwetu. Yaani yeye aliisitiri hii hekima, akasema hii hekima na isitiri kwa walio wangu, wachaguliwa wangu, sio kwa kila mtu. Amen.
Amina.
Tuende.
Ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu,
Ndiyo. Kwa utukufu wetu sisi, ndio kwa sababu tunajivunia kuwa na neno la rohoni. Kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni liko na neno la rohoni ambapo kwengine kote hakuna. Twende.
ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja.
Hii hekima yetu huko tunataka tuende tuongelelea habari ya kuhusu Krismasi. Wenyeji wa dunia hii, viongozi wote wa dunia hii hawaijui hata moja. Wote hawajui hata moja. Hii hekima yenyewe tunataka tuongelelee kuhusu Krismasi. Juu tunataka tufungue watu akili na mawazo yao wapate kujua Krismasi ndio nini, maana yake nini. Kwani
Maana kama wangalijua,
kama wangelijua hii siri yenyewe tunafuata, hii siri yenyewe tunahubiri ya Kristo,
wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
hawangemsulubisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini walimsulubisha kwa sababu hawakujua siri wala hawakupewa neema ya kupata ile siri.
9.
Ndio.
Lakini kama ilivyoandikwa,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona wala
hii mambo yenyewe tuko tunafanya, yenyewe tuko tunaongelelea, hii siri ni jicho halijaona.
mambo ambayo jicho halikuyaona
Mambo hii ni mambo yenyewe jicho halijawahi ona wala sikio halijawahi sikia.
wala sikio halikuyasikia
Hii mambo yenyewe tunataka tuende tuongelelee ya Krismasi, kwako wewe itakufikia ikiwa ni mara ya kwanza. Kumbe kumaanisha sikio lako halijawahi sikia, lakini litasikia leo ili upate kufunguka akili. Sema amena.
Amina.
Kweli.
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Wala hayakuingia katika mioyo Wanadamu. Kwa sababu Yesu alikuwa anatembea na ile siri, anaambia watu, watu wanampuuza. Amen.
Amina.
Yesu alikuwa anatembea na ile siri, anapeana kidogo kidogo, lakini wakati anapeana watu wanampuuza, watu wanakataa ile siri. Kwa sababu ya nini? Wamezoea hekima ya dunia hii. Amen.
Amen.
Twende.
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Kumbe hii mambo ni Mungu aliandalia wote wenyewe wanampenda. Ukipenda tu Mungu, yani ukipenda Mungu, Mungu anakupea ile siri, ile neema ya kupata ile siri, ile hekima. Aha.
10.
Ndiyo.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Sasa ye Mungu kwa sababu alitupea roho, roho wake. Wanasema hivi, roho wa Mungu anachunguza mafumbo, siri zote za Mungu. Kwa roho wake ndio alitupea sasa ile siri ili tupate kuijulisha kwa watu wengine. Amen.
Amina.
Twende.
Maana Roho huchunguza yote,
Ndiyo, kwa sababu roho wa Mungu anachunguza yote, hakuna chenye kinafichika mbele ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu.
Mafumbo yote ya Mungu, roho wa Mungu anaifumbua, lakini anaifumbulia kwa nani? Kwa wale wampendao. Aha.
11.
Ndiyo.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu,
Ni nani mwenyewe ako kwa binadamu? Ukifuata mambo ya binadamu, ni nani mwenyewe atajua mambo ya binadamu?
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ni roho yenyewe iko ndani ya binadamu ndio inajua mambo ya binadamu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamu,
Hivyo hivyo mambo ya Mungu hauwezi ifahamu, hakuna mwenyewe anaifahamu ila roho wa Mungu mwenyewe.
ila Roho wa Mungu.
Mungu anakupea roho na yule roho ndiye atakufunulia. Amen.
Amina.
Kwani ndiyo.
12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia.
Kumbe kuna roho wa dunia na roho wa mbinguni, roho wa Mungu na roho wa dunia, kwa sababu kitabu ilianza na kusema ya kama hii dunia kuna hekima ya dunia hii yenye wenye kuitawala hii dunia. Amen.
Amen.
Wakasema hivi, sisi tuko na hekima na ama ufahamu yenye inatoka mbinguni. Wenye dunia hii ama wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Kumbe wale wenye dunia hii pia wao wako na roho wake, lakini roho wao hawafumbulii mafumbo ya Mungu. Amen.
Amina.
Twende.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
Hata kupokea roho wa dunia, kwa sababu watu wengi wanaenda wanaambiwa pokea roho, wanapokea roho, kumbe wanapokea roho sawa, lakini ni roho wa dunia hii ambaye hawezi wafanyia chochote.
bali Roho atokaye kwa Mungu,
Sisi tuko na roho mwenyewe anatoka kwa Mungu tu, tunampokea mwenyewe, anatufundisha au anatufunulia mafumbo yote ya Mungu na siri zote za Baba. Aha.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ndiyo, kwa sababu ili makusudi tupate kujua tuliyoyakirimiwa na Mungu mwenyewe. Achana na kile kitabu. Kwa nini tunaongea vile? Kwa nini tulianza na Mungu tumwabudu katika hali ya roho? Tukakuja. Kwa nini tunamwabudu? Kwa sababu kuko hekima. Kama hutamwabudu Mungu katika hali ya roho, ile hekima hutaipata, wala hutaisikianga, wala hata ikisoma kwa masikio yako hutaielewa. Kwa sababu ya nini? Unamwabudu Mungu katika hali ya mwili. Amen.
Amina.
Hatukatai, dunia iko na viongozi wao, iko na watawala wao. Kuna kitabu ile inasema kuna Mungu wa dunia hii, kumbe pia vile vile kuna Mungu wa dunia hii. Na kama kuna Mungu wa dunia hii, kuna roho mwenye anatoka kwa yule Mungu ndio anaingia watu. Unaweza kutana na mtu anakuambia mimi ni mtu wa roho, nimepokea roho, niko na roho, nimejazwa na roho. Sawa, usimkataze. Wewe jua tu ni roho wa nani? Roho wa dunia. Kwa sababu roho wa Kristo si tunajua venye anakujanga ndani ya mtu. Hakuji hivyo hivyo tu. Amena.
Amina.
Iko siri tuisemayo kati ya wakamilifu. Kumbe hii siri tuko tunaiongelelea katika wale wakamilifu. Hatuisemi tu waziwazi, hapana, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuwa anaisema ile siri waziwazi. Alikuwa anaita wanafunzi kando, anaenda anawapea ile siri. Sasa soma kitabu ya Yeremia 52 mstari 23. Siri ya Mungu. Kwa sababu tulisema leo ni Christmas, tunasherehekea. Sawa. Lakini sherehekea ukijua unasherehekea nini?
Kukula sio dhambi, ama kukula ni dhambi? Kukula sio dhambi, kukunywa soda sijasema unajua naweza sema kukunywa soda. Na nahubiri pia mambo ya kukunywa. Acha niongeze na soda ama maji. Kukunywa soda ama maji sio dhambi, na kukula hii siku ya 25 December sio dhambi. Lakini tatizo inakuja wapi wakati unasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Amen. Ukitaja tu hivyo tunajua hapana, huyu ile siri haijamfikia. Yeremia 52:31.
Yeremia 52.
Ndio. Ndio. Mstari wa 31. Mshikagongo, twende.
Hata ikawa
Sasa usikie ile siri, nataka nikujulishe siri ya dunia hii na siri ya mbinguni. Amen.
Amen. Hata ikawa
Kwa sababu tulisema kuna siri ya dunia hii, kuna siri ya mbinguni, kuna siri ya mbinguni yenyewe dunia hii haijui hata moja. Hakuna mwenye anafahamu ile siri ya mbinguni hata moja. Twende soma sasa, ufuatilie sasa historia pole pole. Hata ikawa
katika mwaka wa 37
mwaka wa 37, hatuyuko pale kwa miaka.
wa kuhamishwa kwa
Soma taratibu mama.
hata ikawa katika mwaka wa 37
Ndiyo. Katika mwaka wa 37 kwa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda,
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12. Sasa pale ndio lengo letu liko pale. Hatuko kwa mwaka, hapana. Miaka ni miaka tu, lakini tuko pale kwa miezi sasa na masiku. Haya, twende.
katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi,
Katika mwezi wa 12 siku ya 25 kama siku ya leo, mwezi huu wa leo, sema amina.
Amina.
Ndio tunasherehekea, lakini ndio tusherehekee kwa pamoja. Soma.
Evil Merodach,
Soma vizuri, askari wa Yesu.
maandiko hivi.
Ijaandikwa vile venyewe unasoma slow motion. Soma.
Katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli,
Ndio. Ndio. Aha. Ndio, mfalme wa Babeli
katika mwaka wa kwanza
ni mfalme wa Babeli. Katika mwaka wa kwanza
wa kumiliki kwake,
kwa kumiliki kwake alifanya nini?
akamuinua kichwa chake Yehoyakini,
Sasa huyu mfalme ndiye alimuinua kichwa kingine. Yeye ni mfalme lakini aliinua kichwa kingine. Kama tujuavyo sisi tunajua maana ya kichwa ni nini. Sema amena.
Amina.
Ndiyo, twende.
akamuinua kichwa chake Yehoyakini
Yoakimu akamuinua Yoakimu mfalme, akuwe
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani,
mfalme wa Yuda. Kumbe alikuwa amefungwa katika gereza. Merodaki akamtoa mfalme Yoakimu katika gereza ili
akasema naye maneno mazuri,
wakasemezana na yeye maneno mazuri. Ni maneno gani walisemezana na nani? Anaweza niambia? Yoakimu walisemezana na yule mfalme maneno gani mazuri, ile matamu hata si tuyasikie? Amena.
Amina.
Kumbe walisemezana akili au ufahamu au maarifa au hekima, lakini ya dunia hii. Amena.
Amina.
Kwa sababu wao watu walikuwa wa dunia, watawala wa hii dunia. Kwa sababu tulisoma ile kitabu ya Wakorintho wa kwanza mistari yake ya pili mistari yake ya pili kuanzia 6, ambayo inasema kuko hekima yenye tunaisoma kati ya wakamilifu. Kumbe pia dunia vile vile iko na hekima yao, wanaisema katika wao vikundi vikundi. So, ile maneno mazuri ni hekima yao ya kidunia ambayo walisemezana mfalme Yoakimu wakisemezana na yule mfalme wa Yuda. Twende.
akasema naye maneno mazuri,
Akasema na yeye maneno mazuri, wakapanga mikakati. Ni maneno mazuri, wakapanga vizuri, wakapanga
akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme,
Yule mfalme Yoyakimu akaenda kiti chake juu katika viti vyote vya wafalme.
Waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Ndio watu wa dunia, Babeli. Babeli tumeisoma sana, tumeijua venye Mungu anaililia Babeli, Babeli, Babeli. Soma.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani,
Kumbe alikuwa na mavazi ya gereza, mavazi.
akala chakula mbele yake daima
Akala chakula mbele yake daima. Ilikuwa siku gani, mwezi gani?
siku zote za maisha yake.
Siku zote za maisha yake alikula ile chakula. Lakini ni mfalme. Mfalme mwenyewe alikuwa amefungwa miaka mingi. Kwa nini alifungwa? Juu ya kukosa busara. Kwa nini alifungwa? Juu ya makosa fulani fulani. Amena.
Amen.
Amina.
Lakini siku yenye alifunguliwa ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 25. Amena.
Amina.
Ndio ile tarehe sasa Yoyakimu mfalme wa Babeli wakakaa chini wakapanga, wakasema, hii siku juu nimekuachilia, nimekufungua katika kutoka gereza, itakumbukwa daima milele na dunia yote itaisadiki. Sema amina.
Amina.
Siku ya 25 mwezi wa 12 ni kuachiliwa kwake mfalme yule mfalme. Amen.
Amina.
Ndio watu, kwa sababu tulisema kuko hekima na wenyewe kuitawala dunia hii hawawezi ijua, hawaijui. Sasa wao wanafuata hekima yao ya mwili. Ndio kwa sababu wanasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba mwezi wa 12. Ukiuliza mtu basi nionyeshe kwenye Biblia inasema tusherehekee hii siku ya Krismasi. Krismasi yenyewe haiko ndani ya Biblia. Jina tu Krismasi ni ya watu wenyewe wamejitungia. Kumbe ni hekima ya dunia hii na sisi tuko tunaifuata. Amena.
Amina.
Ukipata mtu yeyote mwenyewe anasema kama Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, jua ako ndani ya giza. Amen.
Amina.
Ako ndani ya giza, afahamu, hajui haja mjua Mungu. Na unapata wale viongozi wenyewe wanaongoza nchi hii, wenyewe wanaongoza yani kanisa za hapa ulimwenguni, 99% wote wanatangazia washirika wao kuzaliwa kwa Yesu Mwokozi, kuzaliwa kwa Yesu Kristo siku ya 25 mwezi wa 12. Kiongozi mwenyewe anakuambia vile atakupeleka wapi? Kama yeye anajua Yesu Kristo alizaliwa 25 Disemba, atakupeleka wapi? Mwenyewe hajui maarifa. Amen.
Amina.